Anayefuata sasa ni mwanamke ambaye ni dhahabu, ambaye amehakikisha hakukata tamaa mwanzoni, alikuwa hajui, lakini hakuamini kwamba kwa sababu sijui basi siwezi kumiliki nafasi hii. Lakini mwanamke huyu alihakikisha kwamba kwenye women balance, kwenye uongozi, wanawake wengine tunapata nafasi. Mwanamke huyu pia amehakikisha kwamba ili uweze kumiliki nafasi ni lazima uweze kuwa na uwezo. Basi ameempower wanawake wengine pia kuweza kupata nafasi. Lakini mwanamke huyu amewezesha kuweza kuona namna ambavyo benki ya Equity Tanzania imekuwa na namba nzuri sana. Financials report za 2025 ni moja kati ya financials report ambazo zimewapa surprises watu wengi sana, hasa wale ambao wanafuatilia masuala ya banking industry sasa hivi. Huyu si mwingine ni mkurugenzi mtendaji wa Equity Bank Tanzania, Miss Isabella Maganga. Karibu sana.